Ya kushiriki katika siasa za chuki na migawanyiko, likionya kuwa migawanyiko inaweza kuchochea mvutano wa kisiasa nchini. Viongozi wa kanisa hilo wametoa wito kwa upinzani kushirikiana na serikali katika kuielekeza nchi kwenye njia ya umoja na maendeleo. Wakizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Rosa eneo la Githurai jijini Nairobi, viongozi hao pia waliwashauri vijana kutumia mitandao ya kijamii kwa njia ya kuwajibika. Viongozi hao wa kidini pia wamesisitiza umuhimu wa kutumia majukwaa ya kidijitali kwa busara katika kueleza hoja na matakwa ya wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Campaigning time will come, but for now, let them embark on doing things that they promised that to do. So we advise them not to embark so much on politics. Then this issue of Kenyan politics where people, there's a name calling, using lies. So and so has done this. It is not very good because they are our leaders. So as our leaders, we expect them to talk about peace. They should be talking about how we can unite Kenya. The opposition and the government, we have to work as a team to steer Kenya to greater heights.
Katibu wa afya ya umma Mary